Chapel International, and we are grateful to the county governor for giving us this privilege and sparing the time to give us audience. We came to let you know that we feel what you are feeling concerning the flood, some houses, some persons, people are hospitalized, all manner of things have happened. And so we don't want to keep quiet in our little way, sir. We came to sympathize with you and let you know that the Winners Chapel International as a whole, we are standing by you. Thank you so much, sir.
Our role is just to pray to the Almighty that the rain that is going to be on us is going to be rain that is going to be beneficial. But at the same time, we as those in leadership have to be prepared so we're not taken off foot. I want to again reiterate that the amount of money that we have been able to use so far, consume, is funding from the county government of Mombasa. And of course, definitely without a shadow of doubt, the well-wishers who have voluntarily been able to come forward and try and assist us. So thank you very, very much. And we will definitely be accountable to the well-wishers. The committee will document and send to everyone what it is that has already been able to do. So thank you very much. Ni kutoa shukrani kwa kanisa la Winners Chapel kwa kuweza kupeana msaada wao. Kama serikali ya kaunti, na rejelea tena, kile ambacho kwamba tumeweza kutumia ni katika hifadhi yetu sisi ya serikali ya kaunti, na bila ya hivi wala vile, tunasema ya kwa yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya pamoja na wafadhili wa kujitolea. Mfano kama huu leo wa Winners Chapel, Disaster Management Committee ambao kwamba kisheria gavana wa mji ndiye ambaye kwamba mwenyekiti, na kisha baada pale kuna mashirika tofauti tofauti yakiwemo Red Cross, yakiwemo mashirika tofauti tofauti ambayo yako katika ile kamati kwa mujibu wa sheria, wataweza kupeana orodha ya kila pahali ambapo kwamba usaidizi huu uliweza kufika. Na pia vile vile nimepeana amri tutaweza kuongeza bajeti yetu sisi wenyewe kama serikali ya kaunti tuweze kuongeza zaidi, na nina imani ya kuwa county assembly watakubaliana na mimi ili tuweze kuzidi kusaidia watu wetu katika shida tuweza kufika. Na nataka kutoa pongezi kwa ushirikiano ambao kwamba upo baina ya Red Cross na kamati nzima, hata wizara nzima, baraza zima la mawaziri walijigawanya. Hakuna eneo katika Mombasa hii ambapo kwamba mkono haukuweza kufika, na tulifanya uungwana, kulikuwa ni vyakula, kulikuwa na unga wa sima, unga wa ngano, kulikuwa kuna mafuta, kulikuwa na sukari. Kwa hivyo vilikuwa ni vipeto ambavyo kwamba ni vya kupeana kwa wale ambao kwamba waliweza kuathirika, na mapping iliweza kufanywa pamoja na shirika la Red Cross. Kuna baadhi ya sehemu nyingine walifikishwa mpaka majumbani. Na naendelea tena kutoa wito huu ya kuwa ni lazima huu ni wakati wa kuweza kujitahadhari. Nimefika mimi mwenyewe binafsi, hata sio kwa ati mambo ya kuambiwa. Nimefika mimi mwenyewe binafsi katika maeneo yaliyoweza kuathirika na tukawaelezea mikakati ambayo kwamba tunaweza kuyafanya, na pia vile vile hivi tunavyoongea, nimetengeza multi agency team ambao wanazunguka katika Mombasa nzima, watu wenye kujenga bila mipangilio, kiholela holela. Nimezungumza mara ya kwanza, mara ya pili, jana tayari kuna watu kadhaa ambao kwamba wameshikwa. Na tunafanya haya kwa sababu yenu nyinyi wenyewe. Ni bora niweze yule anayefanya mambo ambayo ni kama haya, ni bora awe yuko gerezani kuliko yuko kaburini. Thank you. Thank you.